Kwa hiyo ndio nauza bei na mimi nipate kidogo angalau hela kula. Unaona?
Sasa ndugu, ni kwamba kukiuka agizo halali la serikali ni kosa.
Naam, najua. Naam. Ni makosa ndio, lakini bado sukari yenyewe hii hamna mtaani sukari. Kweli ni kosa, ni kweli. Mimi najua ni kosa, ni kweli. Ndio maana hata nilikuwa nakataa. Ni kweli. Lakini sukari bwana mtaani hamna. Kuna sehemu ya kwenda kununua sukari bei aliyopanga kidogo na sisi tupate.
Hii tumemwomba yule aliyemfanyia transporter kutoka Arusha kumletea hapa. Risiti aliyoacha, document aliyoacha. Akatupa hii ya usafirishaji
Na hiyo usafirishaji.
Lakini ya mauzo uliouziwa
uliouziwa yani.
Leo sasa anaye yeye kule sasa yeye kule.
hapana, hii
Yaani hii ni kama gharama za usafirishaji.
Yaani gharama usafirishaji eh?
Sasa wewe si uliachiwa mzigo?
Sawa.
Si ndio? Sasa risiti ya FD.
Risiti sasa mimi sina, risiti ya FD mimi sina. Risiti mimi naona ambakia naye kule yeye. Ambakia naye kule yeye.
Yaani tufanye kwamba wewe nifanye kwa mtumiaji wa mwisho.
Nini?
Sasa aliyekuuzia wholesale risiti yake iko wapi?
Mimi sasa ndio hiyo ndio sina.
Kutoka Arusha.
Ndio sina hiyo sasa. Lakini sina inaeleweka, lakini inatoka Arusha eh. Inaeleweka au sio basi? Kwa ndio hivyo, ndio kweli nimekosa, ni kweli.
Kutoka Arusha sio wewe kutoa maelezo labda kituo cha polisi watu waandika maelezo hayo unayosema kwa vizuri zaidi.
Hii sukari inatoka huko huko kweli. Tuende polisi tena.
Sasa tunaandika maelezo yako hayo yaandikwa.
Yaani sikiliza, ni hivi.
Haya, nyewe mnaweza kwa ngoja.
Mimi kama ofisa polisi tunaenda kituoni, unatoa maelezo yako ulivyopata sukari na bei ambayo unauza wewe.
Sawa.
Basi ndio maelezo yako tu. Yaani ulivyopata sukari kutoka Arusha ndio maelezo ambayo utakaonipa mimi nitakayokuandika mimi kwa ushirikiano mzuri tu na bei ambayo unauza. Tumeelewana? Basi.
Sasa wewe ndio wewe mwenyewe ndio mwenyewe.
Simple.
Ndio hapa ndio mwenyewe ndio mwenyewe. Kwa nini maneno yaishi hapa hapa? Kwa hiyo bado kituoni kule ndio yale yale.
Mjumbe hapa. Si mnakuwa na mjumbe wajumbe wa mitaa.
Alafu mjua mtaa mimi na hapa mimi hapa biashara mimi nakaa kule kwa Mbiki. Hapa hata sielewi. Alafu hapa
Una muda gani hapa?
mimi hapa na miezi ngapi jamani, miezi kadhaa tu. Hata miezi 6 sio kweli hapa.
Na maana una miezi kadhaa hujui hata kiongozi wa mtaa huu.
Miezi kadhaa. Hata miezi 6 bado sijamjua.
Haya, basi ngoja tufanye zoezi la kuandika maelezo. Si ndio?
Sasa ya
Tunafanya zoezi la kuandika maelezo. Tupate maelezo yako. Basi.
maelezo yangu.
Ndio.
Haya leto sasa hivi hapa kuhusu sukari.
Kuhusu sukari tu basi.
Hili eneo lingine tena, eneo la Chanika, lakini eneo lingine hapa nadhani panaitwa Chanika Sheli. Tumekuta tena sukari inauzwa kwa bei nje ya bei elekezi, sukari inauzwa 4,000. Sasa tunazidi tu kutoa rai kwa wananchi kwamba waendelee kuisaidia serikali kutoa taarifa wanapoona wanauziwa sukari nje ya bei elekezi. Narudia tena kwamba bei elekezi kwa Dar es Salaam kwa bei ya rejareja kilo moja 2800 mpaka 3,000, na kwa bei ya jumla kilo 25 70,000 na kilo 50 140,000. Tunaomba wananchi watoe ushirikiano mkubwa sana wanapokutana na jambo kama hili, watoe taarifa kituo cha polisi au serikali za mitaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.